Football fan MOVICH TZ.
Mwendo wa 5-5.
Acha bana.
Mwendo wa 5-5.
5G hiyo.
Yaani nakwambia Yanga hii, Yanga ya Gamondi ni bora kuiangalia ikiwa uwanjani kuliko kumwangalia Hamisa Mobetto akiwa anaogelea kwenye swimming pool.
Acha bana.
Hatari. Yaani ukifungwa goli mbili mshukuru Mungu. Nenda kanisani katoe na fungu la 10. Yanga hii ikikufunga goli mbili mshukuru sana Mungu, uko vizuri.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba kila mnakutana naye.
Mwendo wa 5-5. Yaani kila timu itapata bakora kutokana na matatizo yake. Kila timu. Wewe unasema hey, wewe tatizo lako nini? Ah, si mgongo unauma. Waya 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 kasalimie. Na ikikufunga nenda kawaambie mwenzio wajiandae. Yanga hatari.
Max katupia mbili, Max Day, mwendo wa kuchomekea au umechomekea?
Hatari. Unajua watu wanaochomekea kwanza ni watu wenye heshima. Wanaenda makazini, labda unakuta watu ambao wenye wadhifa fulani. Lazima kumkuta tu mwendazimu kachomekea anaenda wapi. Kwa hiyo hii Yanga jinsi ilivyo leo ilikuwa siku ya Max, wananchi wamefurahi, wamechomekea na yeye mwenyewe mwenye siku yake kachomekea, afu kachomekea na goli mbili nyingine. Hatari.
Sasa mnakutana na Elmerek.
Sasa mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini naye kasikia taarifa zetu. Yaani kasikia taarifa zetu kwamba bwana Yanga huko Tanzania ni bora ile ya Nabi. Yaani unajua Nabi alivyomchukua akasema Yanga itaharibika sio na nini, bora ungemwacha Nabi wetu. Ulikuwa goli mbili tuna relax, lakini huyo Argentina kila goli anakuambia ukipoteza nafasi tu analalamika. Unapoteza vipi? Yaani humu kuna siku mtu anakuja kula 10. Tupo hapa. Kuna mtu anakuja kula 10 na sasa hivi kwenye ligi yule KMC kala 5. Anayefuata akija kula 5 5 wataanza maneno yao.
Wewe anayefuata nani unamjua hapo?
Yoyote watachaguana nani aanze. Yaani kwanza anaogopa.
JKT Tanzania?
Nenda wewe bwana, wewe zamu yako namba.
Mtaalamu.
Wewe unasukumiana. Mimi mwezi wa 11, mimi Simba mwezi wa 11. Wewe nenda wewe.
Kwa sasa hivi ndo wako hivyo.
Wanasukumiana. Yanga hatari. Je, ni sio nisemeje, lakini Yanga hatari. Yaani wananchi tunakuwa na furaha. Kwa wiki tumecheza mara 3. Magoli mengi, mpira mwingi, stress. Yaani tunamwambia rais wetu wa TFF Karia huu mwaka wake wa mwisho. Kama inawezekana kila wiki angalau Yanga wacheze mara mbili mara tatu. Kwa sababu Watanzania sasa hivi ma stress mengi kazini, mapenzi, sio nini nini. Lakini kuja kuiangalia Yanga, maisha yanakuwa mazuri.
Nini ambacho kimekufurahisha sana leo ukiacha hizo tano?
Sasa leo kitu ambacho kimenivutia binafsi ni kuangalia Yanga inavyozidi kubadilika, hususan kwa wachezaji ambao kupata nafasi, wamepata nafasi siku ya leo na wameonyesha kile ambacho wanayanga wengi tunakihitaji. Mtu kama Kibabage, mtu kama Kibwana katika fullback yake namba 2, lakini Hafizi leo kaanza na umeona akafunga goli. Yaani ina maana kwamba Yanga hii mchezaji yoyote ambaye anaweza akaingia na akacheza, Jonas Gerard Mkude katikati ya kiwanja kuwa na shida sana. Yaani hauoni tofauti ya Mkude, huoni tofauti ya Mudathiri, huoni tofauti ya Ucho. Na hii ndo maana ya kwamba tunapoenda katika mashindano mengi, yule ambaye hatakosekana na yule ambaye atapatikana, basi wote watoe katika fomu ambayo zinalingana, average, yani kuanzia 70, 80, 90, 100. Kuliko wenzetu unakuwa mchezaji mmoja tu akikosekana matatizo chungu nzima.
Wakina nani?
Wanajijua wenyewe timu ya mchezaji mmoja. Lakini Yanga imeondoka na Yanga Gamondi imeondoka na ushindi kutokana na timu nzima. Umeona kina Dennis Nkane wameingia. Yani kila mtu anacheza anakuvutia, yani Yanga kila mtu anacheza anakuvutia. Hata wewe Jeni, kama ungekuwa ni mchezaji ukicheza tena pale Yanga ndio unavutia kama kawaida.
Acha bana.
Ndio nakwambia sisi tuna mwalimu wa mpira kutoka Argentina. Asili ya Argentina ni kucheza mpira wenye kasi na wenye magoli. Usiwe na huruma, ndio uzuri wa Argentina. Umeona sasa hivi Yanga tunakimbia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Wanatukosea tu kwenye viingilio. Bado viingilio viko chini. Yaani kwa Yanga hii, weka hata 100,000.
Kwamba viongezeke. 100,000 utaingia?
Nani? Yanga hii?
Au utakuwa unaangalia tu kwenye TV?
Yanga sasa hivi imekuwa ni dawa ya stress. Yaani ukiwa na stress na matatizo yako yote ambayo yametoka, si familia imekuchanganya, sijui mke, sijui mume, kazini bosi, mshahara anakulipa siku ya 32. Ukija kuangalia Yanga mambo yote unasahau. Unarudi kwa sijui unadaiwa kodi, sijui vikoba, sijui nini. Yanga hii imekusanya matatizo ya wananchi wote. Ndio maana nikasema viingilio waongeze. Sio ona wananchi tunavyojazana hapa. Kwa hiyo inabidi waweke standard kwa sababu kinachoniuma hadi makolo sasa hivi wanakimbilia. Yaani sasa hivi tuliovaa jezi ni wachache, ila kuna watu ambao wanakuja bila jezi.
Kwamba
Waulize wale shabiki gani? Kwa hiyo wale ili kuwakomoa vizuri, tuweke viingilio ambavyo viko wakapambane na timu yao. Na Yanga hii imekaa Aviki. Mwakani tukienda Argentina sisi itakuwaje? Sisi hatujaenda Ulaya. Ili pila bado la Aviki hapa. Je, tukienda Ulaya itakuwaje?
wewe itakuwa ni balaa kweli kweli.
Itakuwa balaa. Na mwakani, si mwakani inshallah. Mwakani tunaenda zetu Argentina. Kule kwenyewe tutaenda kupika vitu, tukirudi huku mazingira yanakuwa mazuri.
Mmeanza na Max Day ikifika kwa Aziz Ki, sasa mwenzangu msuli vipi?
Vibukta msuli upo. Mimi nasubiri kwa Zizu. Zizu.
Pacome.
Yule jamaa kama Enzo Fernandez anacheza Chelsea.
Acha bana.
Siku za bleach. Watu watawaka bleach. Alafu tunakuja kwa mchezaji kama Skudu siku ya mapiano. Yaani watu wote tunakuja huku wanacheza mapiano. Yaani kama hujui kucheza mapiano anza kufanya mazoezi mdogo mdogo. Kwa hiyo tushukuru all in all, Asas ni timu nzuri, wamecheza, wamepambana, ndio wameishia pale.
Kama unaona ASAS kaonewa, lete timu yako.
Kama
Unaona ASAS kaonewa, KMC kaonewa, basi lete timu yako. Umeona Kolo huyu? Akosi mechi za Yanga.
Asasi ameonewa. Labda nizungumze hili, Asasi ameonewa kwa sababu Asasi quality yake na KMC ni sawa.
kivipi?
Wameanza.
Kuna KMC unawachukuliaje?
Hivyo KMC mwaka jana uje hujapata point eh?
KMC sawa, unajua KMC msimu huu sawa, ni kweli, lakini
Dakika za mwisho umechomoa. Uweka hilo. Kwa hiyo maana KMC na wewe nani ambaye ni mzuri?
tunazungumzia msimu huu Simba ni ina quality kubwa sana. Tunakuja na Yanga nayo nimeiona ina quality kubwa sana. Kwa hiyo ukipanga Asasi na Yanga, sawa sawa umepanga KMC na Yanga vile vile, sawa sawa umepanga nani tuseme sijui Maji Maji na Yanga.
Wewe unawachukulia wazee wa pira VIP ujue hao. KMC.
KMC hiyo bilioni sijui ameenda kumsajili nani, lakini da KMC mchezaji mzuri aliyomsajili labda Tepsi Evans.
Wazee wa bilioni.
Hawana mchezaji mzuri ambao amesajili. Na nimeona quality ya wachezaji Asasi ni mule mule tu. Namuombea Yanga mazuri mtani kama kawaida yake, namuombea mazuri, kashinda 5 japo kidogo na kuna namna ananipa pressure kidogo, lakini
Unapata pressure kwa mtani.
kuna pressure fulani naiona kwa sababu ligi itakuwa ngumu, kwa sababu kileleni atanitaka, ataitaka kileleni. Sisi tushapiga picha na tutapiga picha tukimaliza msimu. Kileleni pale tutapiga picha tulipo sio nasema tupige picha, tushapiga na bado tukimaliza msimu tunapiga
Kwa mtakuwepo juu pale pale au mtapiga mkiwa wapi?
juu pale pale. Msimu mtani atusamee tu
Umesema unaanza kupata pressure kwa nini?
kwa sababu na tulikuwa tunaona kabisa ushindani ni mdogo. Sasa tumeona ushindani huu ni mkubwa. Tunaelekea.
Na wewe umechomekea bwana. Oh, mwana Lunyasi kachomekea, Max Day umechomekea.
Na sio kila Kolo ana akili.
Unajua
Sio kila Kolo ana akili. Huyu mdogo mdogo ataanza kubadilika. Kwanza katika mechi zote za Yanga nakupa homework. Ukiona Yanga anacheza, so taifa, so hapa huyu jamaa anakuwa wa kwanza. Ni geti likianza kufunguliwa, yeye ndo anakuwa wa kwanza. Ila game za Simba tutatafutana. Oh, uko wapi mbona kuliko huku si nini? Ila game za Yanga hii inakuonyesha kwamba Yanga ni timu ya burudani sasa hivi. Na tunawakaribisha, kaambie na nyumbani huko kama kuna yoyote, tunawakaribisha waje waangalie furaha.
sikiliza.
Mimi nataka nizungumze na wewe kwa namna ambavyo umechomekea. Max Day ametupia 2, wananchi wameondoka na 5-1.
Hapo anatuiga tu Yanga tunatuwekea na
Unajua Max ni mchezaji mzuri. Max kiukweli bana, mi Mungu anisamee tu, lakini bana Max na Pacome.
Mafundi sana au?
Mafundi bana. Max anacheza, anagusa mpira pap, anapita kule mbele pap, na anatokea kule. Yani quality yake ni mchezaji tofauti.
mechi ya kwanza ya KMC tayari, mechi ya kwanza ya KMC kaanza kutaja wachezaji wawili, Max na Pacome. Ndio tumeanza mechi ya kwanza. Tukicheza ya nne, huyu jamaa ataongeza wachezaji, utasikia yule Azizi, bwana yule Lomalisa, bwana yule yao. Mwisho wa siku atasema wachezaji wote wa Yanga wazuri.
Amna. Ukweli tuongee, mimi ni shabiki wa Simba na naipenda timu yangu, lakini mimi sio shabiki maandazi. Ni shabiki ambao unaujua mpira. Nikimuona Aziz Ki anacheza vizuri, nitasema Azizi kacheza. Nikimuona Pacome kacheza vizuri, nitasema Pacome kacheza. Nikimuona sijui Clement kacheza vizuri, nitasema Clement kacheza. Lakini leo mimi nimetulia sana kuangalia mpira. Nimemuona huyu nani Max amecheza mpira mzuri sana. Nikaja nikachunguza nikamwangalia tena Pacome. Ni fundi sana. Nikaja nikamwangalia vizuri kiundani zaidi mchezaji wetu wa ndani Kibabage. Ana level nyingine. Nimpongeze kocha. Mimi naona kabisa kocha anajua kuwatengeneza wachezaji wake. Anajua kutengeneza quality ya wachezaji wa Kitanzania na wachezaji wengine wa kigeni. Hili ni jambo la Kitanzania, mimi sina budi kuja kusherehekea jambo la Kitanzania. Nimekuja ndio maana nimechomekea.
Yani safi, kiroho safi yani.
Nimechomekea. Alafu uzuri wenyewe hata jezi ya Simba ukichomekea unapendeza ujue.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3 Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.